Bibi, shikamoo.
We koma, shika adabu yako. Nani bibi yako? Nimemzaa mama yako?
Da, yaani mimi sijui nina mikosi gani. I say. Lakini bibi, umenielewa vibaya, kwa sababu umri wako ni sawasawa na umri wa bibi yangu, na ndio maana nimeona nikuamkie kwanza.
Kwanza wewe ni nani unaingia kwenye nyumba za watu na kuanza kuwatukana watu uliowakuta ndani?
Basi nisamehe bibi yangu kama nimekukosea, acha tu nikwambie kilichonileta.
We, nani bibi yako? Mbona nakukataza halafu husikii? Hebu ondoka kwenye nyumba yangu.
Basi mama, samahani, nipe nafasi ya mwisho nijielezee kilichonileta.
Nani mama yako? Nimekuzaa mimi? Halafu kama huna maneno mazuri ya busara ya kutumia, toka kwenye nyumba yangu sasa hivi.
Sawa basi, binti mrembo Malikia, naomba kwanza unisamehe kwa yote yaliyotokea. Mimi kilichonileta hapa, nilikuwa nazurura hapo mtaani, nikawa naulizia kazi, watu wakaniambia kwamba huyu bibi ana kazi.
We, ishia hapo hapo. Ulikuwa umeanza vizuri, lakini dakika za mwisho umeharibu.
Da, huyu bibi naye ni mkavu kama nyama za kuchoma. I say. Sawa basi, mwanamke mrembo, binti Malikia kipenzi, nimeambiwa kwamba hapa kwako naweza nikapata kazi, ndio maana nimekuja. Kwa hiyo sijui kama utanipa kazi.
Sidhani kama kazi za hapa utaziweza, kwa sababu mimi nahitaji kijana mwenye nguvu ambaye ataweza kushughulika na kazi za ndani.
Ewa, hapo umefika. Huyo kijana mwenyewe ambaye unamhitaji ndiyo mimi sasa. Mimi ni kijana mwenye nguvu, mchapu, mchapakazi, yani nitakuwa nafanya kazi zote za ndani.
Wow, basi karibu sana. Kama unaziweza kazi zote, njoo twende chumbani ukasaini mkataba.
E, umesema?
Njoo twende chumbani ukasaini mkataba.